Yo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya watu wangu wa Tanzania na wa Kenya kwa ujumla, watu ambao wanafuatilia mambo ya mitandao. Ya, ningependa niwakumbushe wale ambao wanaandamana na wale ambao ya wanajaribu kuikomboa nchi. Ya, huenda wamejitokeza kuikomboa nchi, lakini mambo ya maandamano yakiendelea, kwa mujibu wa katiba, kulingana venye naielewa, ni kwamba ya mkuu wa jeshi ama amiri jeshi mkuu huwa anachukua mamlaka na kuwa rais mara hiyo hiyo. Ya, so kama mchafuko unaweza ukaendelea kwa siku kadhaa kule Tanzania, I'm sure mkuu wa jeshi ata take over as a new president of Tanzania. Yeah, wacha tuone kama tomorrow itakuwa imeisha. Ya, na iendelee kuwa maandamano day and night. Ya, mkuu wa wanajeshi atakuja kuchukua kama rais. Yeah, that is it. Or kama uko na maoni unaweza pia ukashare pale kwa comment section uone venye kunaweza kuwa. Ya, katiba inasema kwamba wakati nchi imekosa amani kwa muda ama kwa muda kama wa miezi ama hata mwaka, ya kuna uwezekano mkuu wa jeshi kuchukua uongozi kama rais. Ya, weka comment yako pale na remember, I don't support any party, political party or any political stand or any. Ya, mimi sina uamuzi, ni wewe ambao utakuwa na comment pale. Remember to comment ya respectively, don't provide hate speech. Yeah, thank you very much.